Nikisema michezo mnasema furaha. Michezo furaha. Nikisema michezo mnasema ajira. Michezo ajira. Nikisema michezo mnasema afya. Michezo afya. Kwa hiyo michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni furaha. Uongo kweli? Kweli. Ndugu zangu, ninayezungumza hapa ni mwanamichezo. Naitwa Ngajilo, ambaye nagombea ubunge Iringa mjini. Kwa hiyo nategemea kura nyingi sana kutoka kwenu. Kundi hili ndio mnatakiwa mnipe mimi kura. Yaani nyinyi msiponipa kura nitawashangaa kweli kweli. Kwa sababu mimi Ngajilo mnanifahamu, nimejitolea kwa muda mrefu kwa mfuko wangu. Hakuna mtu alikuwa ananipa hela. Nina miaka 15 naendesha Ngajilo Cup, na mwaka jana nikaamua iitwe Vunja Bei Cup. Nilikuwa natoa fedha zangu. Vijana oye! Sasa kama nimejitolea kwa miaka 15 nalipa na mimi ndio nilioanzisha mfumo mpya Tanzania. Watu wanakuja kujifunza hapa, walikuwa wanakuja kujifunza, watu wamekuja kujifunza Iringa kwamba kumbe inawezekana timu zikiwa zinaanza kucheza unaweza ukawapa vifaa timu zote. Kuna mtu Iringa aliwahi kutoa vifaa kwa timu zote zinazoshiriki ligi zaidi ya Ngajilo? Mliwahi kusikia hilo? Sasa mwaka jana tumetoa timu 50. Timu 50 tumezipa vifaa ziingie kwenye Vunja Bei Cup. Yaani tunawapa jezi wote, mipira wote, yani na soksi. Mwaka jana mpaka soksi mmepewa. Mnamtaka Ngajilo au mumtaki? Sasa hiyo imeisha. Tuweke mkataba basi kwa kunyoosha mkono ili Mwenyezi Mungu awe shahidi yetu kwamba mtaenda kunipigia kura. Nyosheni mkono wale mtakaonipigia kura. Nipigieni kura nyingi. Asanteni sana vijana wa Iringa. Sasa ahadi yangu ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza michezo. Kwanza ile ligi ya manispaa nitaendelea kushughulika nayo. Kwa sababu sasa kwa kuwa nimepewa ubunge na nyinyi ndio mtakaosema tarehe 29 Ngajilo awe mbunge, maana yake mnaniambia kata 18 zote zitakuwa na timu. Kwa hiyo wote mjiandae kuvaa jezi, timu zote 18. Lakini nataka niziendeleze. Wakati naendesha hili kombe la Ngajilo Cup nilikuwa nawaambia tuundeni timu mje mshiriki, si ndio? Na mkawa mnakuja pale ofisini kuleta zile fomu. Sasa nitabadilisha utaratibu. Nataka zile timu za kwenye kata zenu, yaani kama mnatoka Kihesa muwe na klabu yenu ya Kihesa. Yaani nyinyi muwe klabu, muanze kujiandaa kuwa klabu. Mambo ya kuja na timu kila siku mmebadilisha sura za wachezaji sitaki kuona. Nataka kuanza kuona timu zinazodumu, timu zenye program. Anzeni kutengeneza makocha wenu, watu wenu watakaoendesha timu zenu, kuwe na uongozi mzuri. Tumeelewana? Muwe na klabu, mwasajili wananchi hawa. Nyinyi Kihesa mna watu wengi sana hapa. Tunawapiga kura wangapi? 18,000.
18.
Wako hapa Kihesa. Wapiga kura, mimi nikiongelea wapiga kura maana yake wana umri juu ya miaka 18. Mnashindwaje timu kuwapitia hawa? Mwambie watu tunaomba muwe mashabiki wa timu yetu inaitwa Kihesa Stars, ili muwe mnatuchangia kila mwezi shilingi 200 au 100 tu. Yaani msitoe hela nyingi, 100 tu. Wewe piga 100 mara 18,000 shilingi ngapi? 100 mara 18,000 shilingi ngapi? Hiyo ni fedha nyingi sana. Sasa mnahitaji tu viongozi wenye uwezo. Tutapeana utaratibu namna ya kupata viongozi. Sawa jamani? Nataka zile timu mtakazosajili ziwe zinakuja kujiunga kama klabu. Lengo langu nianze kualika timu kutoka nje ya Iringa ziwe zinakuja kucheza hapa. Zinapokuja kucheza hapa, nasema zinacheza na klabu ya Kihesa na klabu ya Mtwivila na klabu ya Nduli, sio zinakuja kucheza na vile vitimu ambavyo havina uongozi. Mmenielewa? Inakuja timu tu ya kusema sisi ni wa Mafifi, kiongozi wetu ni huyu, yaani mko kawaida kawaida hivi. Sasa tuunde, tutengeneze klabu kabisa, tuanze kufikiria kutengeneza watu. Na mkiwa klabu, ndugu zangu, maana yake tutaanza kualika matimu makubwa hapa kuja kutambua vipaji.
Tutatoa ajira nyingi sana kwa wachezaji. Wale wakina Clement Mzize, wakati mimi nawauza wale walikuwa wametolewa kwenye michezo hii. Mmenielewa? Pale Simba, pale Yanga, ningekuwa na muda ningewatajia listi ya wachezaji wengi wamepitia Ngajilo Cup. Vijana oye! Wametoka humu humu. Mbona wengine wananishangaa? Yaani unashangaa Clement Mzize kupitia Ngajilo Cup. Ametoka hapa hapa. Mmenielewa? Ni Mnyaluko zetu katoka kwenye Ngajilo Cup. Mmenielewa? Tuna wachezaji saizi wako kule Mashujaa Kigoma, wako hapo Dodoma jiji, wanacheza, wametoka Iringa na walikuwa wanacheza hii Ngajilo Cup. Sasa tunataka turasimishe michezo yetu iwe rasmi, sawa? Tuiondoe katika ile hali ilikuwepo mwanzo na tutaiboresha. Tushirikiane mimi na nyie kuhakikisha kwamba tunatengeneza mfumo mzuri wa uchezaji mpira Iringa, na tunakuwa na klabu zinazoshindana na ushindani uwe mkali kabisa, na sisi tutaweka zawadi nono kwa ajili ya zile timu zinazoshindana. Hatimaye tutatengeneza ajira, tutatengeneza afya za watu na furaha kwa Wanairinga. Lakini la mwisho, mpango wangu pamoja na huo, nimeshaanza mpango, sio nasubiri, mimi sisubiri kula tarehe 29. Unajua nyinyi mnanichelewesha. Mnanichelewesha. Nimeshaanza mipango ya kusuka timu ya ligi kuu iliyotoka Iringa. Tunataka timu ya ligi kuu hapa. Tumeshaanza kuisuka na tutawapata wachezaji. Wewe fikiria Vunja Bei Cup iliyoisha, tumemaliza na timu 250 zimecheza Vunja Bei Cup kutoka eneo lote hili la Iringa. Tunashindaje kupata wachezaji 45? Tunaweza? Inawezekana, au sio jamani? Kwa hiyo tutaunda timu nzuri, vipaji tutavitoa hapa hapa Iringa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa yote, niwashukuru sana kwa kunisikiliza, na niwaombe tuungane, mtupigie kura nyingi kwa ajili ya maendeleo ya vijana, ajira na kadhalika, ambayo tumepanga kuwafanyieni kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kura kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba kura kwa ajili ya Ngajilo, na naomba kura kwa ajili ya diwani wenu Hosea Kabelege. Vijana oye!